Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Naomba ieleweke kwa waajiri wote, kinachofanyika hapa sio njia nyingine yoyote ya kuwadhalilisha watu, ya kuwaumbua watu, lakini kinachofanyika hapa ni masharti na matakwa ya sheria, ndivyo imeelekeza kwamba waajiri wote wajisajili. Mwajiri yoyote ambaye yuko makini, kwanza kabisa kwa mfanyakazi wako yoyote ambaye atapata madhara ya kikazi akiwa kazini, jambo hilo linabebwa kwa ujumla wake na WCF. Kwa hiyo linakuondolea muda wako ambao ungeweza kuutumia, lakini vile vile na mchango wako ule ndio unakwenda kusimama kwenye kutibu. Na ukiangalia kimsingi mchango unaotolewa na matibabu ambao anakwenda kuyapata mfanyakazi ambaye anapata madhara akiwa kazini, unaweza ukaona kabisa kwamba kazi inafanyika hapa ni kubwa sana. Kwa tunapita leo kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mama Jenista Mhagama. Tumeanzia leo mkoa wa Mwanza, na labda mtu anaweza akafikiri ni nguvu ya soda. Kila sehemu naoenda, kila mkoa naoenda, nawaacha maafisa WCF wanakuwa nyuma, wanafanya kazi hiyo kwa mwendelezo takriban wiki mbili. Tunapenda waajiri watii sheria pasipo shuruti yoyote. Ni jambo, ni takwa la kisheria, lipo limeainishwa. Tunaomba wote wahakikishe kwamba wanajisajili katika mfuko huu. Na tumesema baada ya kuwa matamko yale yameshafanywa na viongozi wakuu, kilichobaki hivi sasa ni utekelezaji, na utekelezaji pekee uliobaki, hakuna tena kupeana muda. Utekelezaji pekee uliobaki hapa ni kwamba mwajiri yoyote kuanzia hivi sasa ambaye tutamkuta hajajisajili katika mfuko wa fidia, tunampeleka mahakamani moja kwa moja, na akifika mahakamani akikutwa na hatia kwa mujibu wa kifungu cha 71 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi, basi akipatikana na hatia adhabu yake ni faini ya kiasi cha shilingi kisichozidi shilingi milioni 50 au kwenda jela, kwa maana wale wakurugenzi wa kampuni kwa kipindi kisichozidi miaka 5 au vyote kwa wakati mmoja.
Kwanza tumetoa elimu ya kutosha sana sana kwa kila, hakuna mwajiri Tanzania ambaye hajasikia kuhusu mfuko wa fidia. Kwa wale ambao wamekaidi tayari tumejenga uelewa wa kutosha kwa waendesha mashtaka Tanzania nzima kuhusu sheria ya fidia, hasa upande wa wajibu wa mwajiri. Sasa Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba kwa kweli ni vibaya mtu kuweza kupendwa na mtu mwingine kuliko unavyojipenda. Waajiri wathamini mchango wa serikali. Watanzania wengi wanapata ajali ambao wameshawasomesha, wameshawajengea ujuzi katika kazi zao. Akikatika mkono hawezi kufanya kazi tena, kati alikuwa ni mtaalamu mzuri sana. Lakini jukumu la WCF kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi tuna promote usalama, watii sheria za usalama kazini ili mtu asiumie. Sasa anapoumia, hiyo sio jukumu la mwajiri. Mwajiri aendelee kuzalisha mali, aendelee kufanya biashara yake. WCF ichukue jukumu la kumpeleka mtu hospitali kuanzia pale ameumia, kumuona daktari, matibabu yote, akipona tunamrudisha kazini aendelee kuzalishaji. Akipata ulemavu basi tunafanya rehabilitation, tunamwekea viungo vya kumweza, kwa mfano kama ni mkono basi atapata mkono wa bandia kumsaidia aweze kufanya kazi nyingine. Iwe ni ajali au iwe ni ugonjwa au hata kama ni kifo. Familia za wale wafanyakazi kama akifariki watalipwa mpaka maisha yao yote, kuanzia watoto na wajane au mgane atakayebaki. Tunapoongelea sasa kwa Tanzania nzima tuna waajiri zaidi ya 12,600 wamekwisha kujisajili kufikia mwisho wa mwezi wa Januari. Kwa hiyo mwitikio upo, lakini bado wale ambao ni wakaidi tu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.